Sahihi. Wangapi tuko tayari kwa maneno ya Bwana? Amen. Na sasa ni heshima yangu lete kwako Mchungaji Mlade kwa ajili ya maneno ya Bwana. Anapofika mahali hapa, makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tupungiane mkono namna hii. Mnanibariki kweli. Punga tena. Sijakwambia ushushe. Amen. Mungu awabariki. Kabla sijaanza kujitambulisha, ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia pamoja na ndugu yangu Mlisu kuwepo mahali hapa Nyogo, kanisa la FPCT. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi, kwa lile walilokuwa wameamua kwamba ni vizuri nifike mahali hapa. Si wao, ni Mungu tu aliwaongoza. Mungu awabariki sana. Nimemsimamisha hapa mchungaji kwa sababu zifuatazo. Unajua, labda nisingestahili kuja kuhubiri tena kwa mkuu wangu wa kazi. Si mnaona amecheka. Yeye ni mwenyekiti wangu wa bodi ya afya Nkinga, na mara nyingi ndio anatutuma. Akija kwenye bodi anasema swala fulani nilisema litekelezwe, limetekelezwa. Mimi niko kwenye bodi na yeye. Kwa hiyo huwa anakunja uso, lakini nimeona leo hakunji, maana yuko madhabahuni, lazima aonyeshe rehema. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu pia ni askofu wangu, lakini licha askofu pia ni bwana mdogo, ni mdogo wangu. Hilo aliliweka hivyo nyumbani Singida pamoja na maduka, akasema kabisa sisi ni watoto wa familia hii. Hasa tendo lile lilipotupata lile la kufiwa na mdogo wangu ambaye alikuwa mzee wa kanisa hapa. Tunampenda sana, lakini pia ni shemeji yangu, amemwoa dada yangu. Ana vyeo vingi, lakini nisiendelee kuvitaja, akapumzike. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, kweli kabla sijazungumza, nina wanafunzi wangu Beti pamoja na Mariamu, karibuni mbele. Mariamu na Beti mko wapi? Njooni mbele hapa. Hawa ni wanafunzi wangu, nawafundisha, wako mwaka wa 3. Wanachukua diploma panda clinical medicine. Maanake ni muda mfupi tu watakuwa ma clinical officer, madaktari wenu watawatibu. Wanapendeza, eh? Ni watoto wa watumishi. Huyu hapa anaitwa Mariamu Msengi. Wao wanajua kuzungumza sana kwa sababu tumewazoeza kuzungumza ku presentation yani za aina nyingi, kwa sababu wanaenda kuhudumia wagonjwa, wanatakiwa wasiwe woga woga. Wamesema hawana woga, kwa hiyo atataja majina yao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina anaitwa Betsheba Muna, niko pale Nkinga, nachukua diploma clinical medicine. Nafurahi kuwa pamoja nanyi leo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Mariam Msengi, tumetokea Nkinga. Ninasoma diploma ya clinical medicine. Namshukuru Mungu kuwa pamoja na nyie siku hii ya leo.
Na tuko pale hospitali ya wilaya kwa ajili ya field. Tunamshukuru Mungu na tumemwona Mungu mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Nilifikiri watasema tunamshukuru Mungu tumekuwa na mwalimu wetu, nendeni. Pia nimshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa besti wa Alex. Alex simama. Hata kama mnaona mkubwa ni kijana wangu huyu. Ubarikiwe. Lakini namshukuru Mungu nimewakuta watumishi wa Mungu wakiendelea. Kina Gwaia wako hapa, naamini anaendelea kuwabariki. Ubarikiwe sana. Mimi niko pale Nkinga, kanisa moja linaitwa Nazareti, na kwa pale hospitalini kama alivyoeleza, tuna chuo chetu kinaitwa Taasisi ya Sayansi za Afya Nkinga. Ni mwalimu, ninafundisha na wapa watoto vitu vizuri kwa ajili ya kwenda kusaidia wagonjwa. Kwa hiyo tuna kozi za aina kama 4. Tuna upande wa clinical medicine, hao madaktari wetu, lakini pia tuna upande wa nursing diploma, lakini tuna maabara pia certificate pamoja na diploma. Tuna kozi nyingine ya community ambayo inaendelea kila mahali chuo kinapewa. Kwa hiyo tuwakaribishe, karibuni sana kwa maombi. Kwa wale mliomaliza kidato cha 4 cha 6, mnakaribishwa, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa mke mmoja na watoto watatu. Kijana wa kwanza amelelewa mahali hapa, Jose Mlade. Wangapi wanamfahamu? Najua wengi wanamfahamu. Yes, wengine wameshanyosha. Sunday school amesoma hapa, amejifunza hapa hapa, lakini pia ameshiriki sana mambo mengi hapa Nyihogo. Wa pili ni wa kike na wa mwisho ni wa kiume, sasa anaenda kidato cha 5. Bwana Yesu asifiwe. Hatuzai tena. Sasa kama mtoto ana miaka 19, si watakuja kumuita, wataniita babu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwenye ukurasa huo, lakini tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu ambalo limetufanya tuache aidha mambo mengi mbalimbali ambayo tungeweza kuyafanya au tungeweza kushirika nayo, lakini tuko hapa ili tuweze kumwazimisha Mungu wetu. Na niseme tu kwamba ni imani yangu kabisa ya kwamba asubuhi hii kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumhudumia. Hiyo nina imani kabisa, hutarudi kama ulivyokuwa. Na kama ni mtu unayetamani kubadilika, unatamani kukua, lazima utatoka na kitu asubuhi hii. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni Mkristo na nia thabiti, Mkristo na nia thabiti ya kumfuata Kristo. Nilikuwa najiuliza somo hili sijawahi kuliona mahali popote. Mungu amenipa somo hili, nitaenda kusema nini? Lakini Mungu ni mwaminifu. Tunajifunza habari za Mkristo na nia thabiti ya kumfuata Kristo. Kabla hatujaingia ndani zaidi kuhusu somo hili ambalo Mungu apenda kuzungumza nasi asubuhi hii, ninaamini hata wewe ungekuwa umekaa ukatulia mahali fulani, ungekuwa na swali hili na ungejiuliza, je, nimejawa ndani yangu nia thabiti ya kumfuata Kristo? Ungejiuliza, nimejawa nia thabiti ya kumfuata Kristo? Au labda niko kanisani tu kwa sababu kuna nafasi ya kuingia na kuna nafasi ya kukaa ndani ya kanisa la Nyihogo. Lakini asubuhi hii Mungu anaenda kutufundisha jambo kwa ajili ya safari yetu tulio nayo na pia kwa maisha yetu ya kila siku.
Tunapozungumza habari za nia, tuna wasomi wengi hapa. Kuna watu wengi wanaofahamu maana ya nia. Nia ni maamuzi ya ndani ya moyo wako, yaani yale maamuzi ya ndani ya moyo wako. Lakini pia tunaweza kusema ni dhamira ambayo mtu anayo ya kutaka kukamilisha jambo fulani. Anataka kukamilisha jambo fulani katika maisha yake. Bwana, huyu bwana ana nia, ana nia ya kufanya jambo fulani, maanake analo kusudi, ni kusudi la kutoka moyoni ambalo mtu amekusudia kulifanya ili aweze kukamilisha jambo fulani. Na kila mtu aliyepo mahali hapa asubuhi hii, ninachoamini ya kwamba ametoka nyumbani akiwa amejawa na nia ya kupokea asubuhi hii. Uko mahali hapa na umeamua kumfuata Kristo, iko nia, yapo makusudi. Ningeuliza kila mtu hapa, tungepata majibu mengi. Mwingine hasa, nimemfuata Kristo, nia yangu nimechoka. Nimechoka mambo fulani, nimechoka kitu fulani. Nia yangu nataka niingie mbinguni. Nia yangu nataka niishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni majibu mengi. Na tunapozungumza habari za kumfuata Kristo, nia yako iliyo thabiti ya kumfuata Kristo. Kumfuata si ni kwenda pamoja, ndugu zangu? Unakwenda pamoja, si ndio? Lakini unamfuata yeye amekutangulia, si ndio? Mnaenda sawa. Na kule kumfuata Kristo au kwenda pamoja naye, maana yake ni katika kila eneo katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba nia thabiti ile ya kumfuata Kristo maana yake ni maamuzi ya ndani kabisa yatokayo ndani ya moyo wa mtu, yale maamuzi ya kweli ya Mkristo katika swala zima la kumfuata Kristo, swala zima la kwenda pamoja naye. Ukiangalia kanisa la sasa limechanganyika, si ndio? Wapo walio na nia ya kumfuata Kristo na wapo ambao hawana nia ya kumfuata Kristo. Wapo walio na nia ya kwenda na Bwana, lakini kuna wapo walio na nia ya kwenda na kanisa. Wapo humu. Muulize jirani yako, wewe uko wapi? Mbona unamuuliza kwa sauti kubwa? Kwani huwa hasikii? Muulize pole pole, wewe uko wapi? Watu wanatoa sauti mpaka mimi nasikia huku. Hebu tuangalie Yesu anasemaje. Mathayo 16. Ndio tunaanza somo letu sasa. Mathayo 16, tutaanza ile ndogo, hata nikianzia 21 kule juu. Nasubiri kidogo umalize kufungua Biblia yako tusome pamoja. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Tangu wakati wa Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imewapasa kwenda Yerusalemu na kupata ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, Maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati huo huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote, mtu yoyote, mwambie mwenzio wewe ni mtu. Mtu yeyote akitaka kunifuata. Kutaka maanake ni kuingia gharama, ni kufikia hali ya maamuzi. Anasema hivi, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu yoyote atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Yesu anatujibu swali la juu. Je, nimejawa ndani yangu nia thabiti ya kumfuata Yesu? Yesu anawaambia wanafunzi hivi ya kwamba mtu yote akitaka, maana mtu yoyote ambaye ana maamuzi, ana nia ya kunifuata mimi, haiko hivi hivi, yako masharti. Atakamilika na ataonekana kweli amekusudia atakapokuwa amefanya mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, ajikane mwenyewe. Maana yake akatae yeye mwenyewe raha fulani, akatae mambo fulani, na ahidi, atoe kabisa ahadi yatoka moyoni mwake kwamba atatanguliza mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu Mungu akimwangalia anasema huyu kweli ameamua kunifuata, iko nia ya kunifuata. Huyu mtu amekusudia kunifuata. Huyu mtu hachezi kwa habari ya maisha ya kiroho. Ameamua kabisa maisha yake kuyaweka mikononi mwangu. Yesu anamwangalia, Mungu anamwangalia, sema huyu kweli ameamua kunifuata kwa sababu amejikana yeye mwenyewe. Lakini akasema hivi, ajitwike msalaba wake. Ukristo, ndugu yangu, kumfuata Kristo sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Sio kitu rahisi. Sio kama unavyoweza kuondoka tu ukaamua kwenda bafuni. Si tu kama ambavyo unaweza kuamua kuvaa kiatu. Iko gharama katika kumfuata Yesu, ambayo kanisa la leo wengi wanacheza na jukumu hili la kuwa na maamuzi yaliyo kamili katika kumfuata Kristo. Wapo walioamua kabisa kufuata Kristo na wamo humu ndani, lakini wapo pia ambao bado hawajawa na maamuzi yaliyo kamili, tutaona pale mbele. Lakini Yesu akasema hivi, na ajitwike msalaba wake. Alikuwa anamaanisha nini? Yesu alikuwa anasema awe tayari kwa ajili ya kukubali. Ukubali aibu, ukubali kudhihakiwa, ukubali kuonekana hufai, lakini kwa sababu ya Kristo uliyemfuata ushikamane imara. Sijui nilikuwa na neema, mimi sielewi. Mimi nimezaliwa Baba na mama ni wazee, lakini wanampenda Yesu mpaka sasa. Wako vizuri. Hakuna anayeweza kujua ushuhuda wa maisha yao, ijapo baba maisha yake anajua mke wake na mama anajua mume wake, lakini na sisi watoto tunajua. Kama anachanganya tutajua tu. Sawa? Licha ya mke wake kujua mama yangu na licha ya baba yangu kujua kwa mke wake, lakini tunafahamu kabisa hapa baba ameenda sawa au hajaenda sawa, hapa baba yuko sawa au hayuko sawa. Tumeshika maneno mengi sana Sunday school wakati ule, lakini namshukuru Mungu, baadaye niliamua mwenyewe binafsi kuokoka. Niko ndani ya kanisa hili, nikaamua kumpa Yesu maisha, ili sasa nisiwafuate wazazi, nimfuate Kristo. Iwepo nia sasa, yawepo makusudi na maamuzi yatokayo ndani yangu ya kuamua kumwishia Kristo katika mwendo wangu wa maisha. Namshukuru amenitunza tangu ujana wangu kabisa, amenitunza. Nimeamua kumpa Yesu maisha ya miaka ya 80 kule. Amekuwa mwaminifu kwa habari ya maisha yangu na amenitengeneza mahali alipoona nina madhaifu, akanisaidia, akaniweka mahali ambapo ninastahili, ili ya kwamba niendelee kumpendeza yeye siku zote za maisha yangu. Na sasa ni mzee, mimi sifikiri kijana, mzee. Sasa hivi na miaka 56, ni mtoto, ni mzee. Nimeanza kushindwa kuinama kama nilivyokuwa nainama wakati ule kidogo. Lakini ninachoangalia kwamba maisha yangu yawe maisha ya kumpendeza Mungu. Maamuzi yangu yale ya kutoka ndani yasiharibiwe na maamuzi mengine yatakayonifanya niwe kinyume na kuyafanya au niwe kinyume na kile ninachohitajiwa kufanya katika maisha yangu ya kiroho. Siku zote maamuzi yoyote unaochukua katika habari za wokovu leo ni matokeo ya kesho. Tuko hapa kanisani ukacheza kanisani. Tuko hapa kanisani ukawa na maamuzi yaliyo thabiti ya kweli ya kumfuata Kristo, lazima utakula matokeo kesho. Lazima. Hapa duniani na kesho uzima wa milele. Juzi nilikuwa Shinyanga Jumanne na Jumatano. Nilikuwa naangalia maamuzi ya mzee wetu Askofu Ngasa. Alikuwa ametoka Ulaya. Mzee alipata neema. Anasema sikuwaza swala lote la Ulaya katika maisha yangu. Yule mzee nilimwambia ni kwa sababu umeamua kusimama katika kweli, Mungu sasa mwisho wako anafanya kuwa mwisho wa baraka. Aliposhuka uwanja wa ndege Dar es Salaam, mtu wa kwanza kumpigia simu ilikuwa ni mimi, Mlade, nimetoka Ulaya, nimeshuka uwanja wa ndege, mzee anafurahi. Amefika Shinyanga, wameenda kumpokea kule Mwanza, uwanja wa ndege kule. Neema ikanishukia tena, anashuka kanisani, akaja akasimamisha gari mbele yangu, wa kwanza kumpokea.
Nikajifunza sana, nikasema maamuzi yale yatokayo ndani yanamfaidisha mzee leo. Ujana wake ulipita, sasa ni mzee. Mungu anaanza kumtembeza na kula mema ya nchi. Umeona? Anaambia siku moja, Mlade, hivi mimi nilikuwa nastahili kweli kupata gari zuri la milioni 26? Hasa Mlade, nimeteseka sana katika habari ya Injili, nimedharauliwa sana, ila alikubali kujitwika msalaba. Leo mzee anasema, Mlade, leo nina gari langu ambalo Bwana amenipa kupitia kanisa. Mzee anatamani na kulia. Ni maamuzi, yale maamuzi mazuri ya kumfuata Kristo, maamuzi makusudi yale yatokayo ndani yamekamilishwa na uaminifu wa mtumishi wa Mungu. Lazima maamuzi ya leo yatampa matokeo mazuri kesho. Tuko hapa tunasikiliza neno, si ndio? Ukiwa na maamuzi ya kutokusikiliza neno, matokeo yapo. Sawa? Yapo tu, ya kwepi. Kwa maamuzi yako, nia yako katika kumfuata Kristo inatoa matokeo. Wanapenda kushuhudia ushuhuda fulani kidogo mzuri, ya kwamba ukiwa na nia thabiti, ile nia ya kweli ya kumfuata Kristo, hawezi kukuaibisha. Waliopata ushuhuda huo niwahi kushuhudia, nimewahi kuhubiri hapa, lakini sijui kama niliwahi kusema. Siku moja natoka Morogoro, tumepanda train, tukaanza kuhubiri ndani ya train. Najua Mungu ni mzuri. Unapohubiri hujui adui naye ameandaa nini, si ndio? Sawa. Sasa tunahubiri mpendwa, tunaendelea kuhubiri, tunaendelea kuhubiri, tunaendelea kuhubiri. Unajua kilichotokea? Tulipofika Dodoma, treni huwa pale inasimama muda mrefu mpaka leo. Watu wametulia kwenye treni, akaingia baba mmoja kwenye treni, na yeye anataka kusafiri kwenda Mwanza. Ninakumbuka alichokisema alipofika tu mlangoni, akasema nimeibiwa, tena kwa sauti. Alafu watu kwenye treni wakatulia kama ulivyotulia wewe. Sasa walipotulia, yule baba anaendelea kulia tu, nimeibiwa hela zangu zote, nimeibiwa hela zangu zote, nimeibiwa. Analia kwenye treni, watu wakatulia. Asema jamani, watu siku hizi hata aibu hawana. Mzee wa watu unaona ameibiwa hela, amevaa smart, mwizi unamjua? Akasema mwizi ninamfahamu kabisa, nimemwona aliyeniibia. Yuko wapi? Akaninyoshea mkono, huyu ni huyu hapa ameniibia mimi, analia. Unajua kama sio mwizi au kama nyumbani nyama zimeliwa jikoni, alafu mama akaita watoto akasema ni nani aliyeiba? Wale ambao yule aliyeiba huwa wa kwanza kujitetea, si ndio? Mama, mimi sijui, mimi nilitoka, mimi nilienda hivi, kumbe ndio aliyekula nyama. Nilichofanya nilinyamaza kimya kimya, alafu moyo wangu haudundi wala hakuna chochote, niko salama tu. Yule baba akapiga kelele. Maamuzi yako ya leo yanakupa matokeo ya kesho. Ninachokumbuka mpaka naiona picha sasa hivi, Wakasema hivi kwenye treni, wametulia behewa lote. Pumbavu walikuwa wanajidai wanahubiri habari za Yesu, kumbe ni majizi. Mimi nimekaa tu nimetulia. Walipiga kelele na hakuna askari aliyeruhusiwa na Mungu kuja hata moja. Kimya, kelele zinapigwa hasa. Maamuzi yako ya leo yanakupa ulinzi. Maamuzi yako ya leo yanakupa kula matunda mazuri. Unakula mema yatokayo kwa Bwana. Baadaye ni ajabu, behewa watu wakatulia kidogo. Walipotulia akatuma mtu. Yule mtu akaja kwangu. Akasema nimetumwa. Yule bwana amesema amani, amani. Sasa mimi nikamuinulia mkono nikamwambia amani. Kwenye behewa tena wakatulia. Akasema sasa nini? Yule baba anatoka jasho. Baadaye kilichotokea, yule baba akaamua kuja yeye mwenyewe, akasema anaenda kupigwa sasa. Amefika tu, alipofika kwangu nikamwambia kwa jina la Yesu tulia. Akatulia. Akasema ndugu, nilipofika tu kwenye treni, nilipoingia tu mlangoni, adui wa maisha yangu nilikuona ni wewe. Kwa nilikuchukia. Kumbe shetani alikuwa ameandaa bomu, amechukia tunahubiri watu ndani ya behewa. Akaniambia ndugu, nisamehe. Mimi ni mtu mkubwa sana serikalini. Ninatumika, lakini tunapigana vita na ndugu yangu moja kwa ajili ya cheo. Akageuka hivi, nyama kuanzia hapa yote imelika. Ni nyekundu kabisa, ile nyekundu kama shati la kwako. Shemasi simama, watu hawajui kitu chekundu. Unaona hii ni nyekundu au njano? Si wanaume watu juagi rangi. Ni nyekundu. Hii nyama ya hapa yote imetoka. Anasema hivi, unajua leo nilipoingia ofisini, ile kuingia tu ofisini nilikosa mahali pa kukanyaga, maana ofisi yote imejaa nyoka. Tunapambana na mwenzangu. Nikagundua huyu anapambana na mwenzake, huwa anaenda kwenye nguvu za giza na mwenzake anaenda kwenye nguvu za giza. Sasa amepambana na nguvu ya Mungu. Maamuzi yako ya leo yanakupa ulinzi. Ningechukuliwa siku ile na polisi nikaenda kulala. Kumfuata Yesu kuna faida kubwa, ndugu zangu wapendwa. 100 hapa duniani, kisha uzima wa milele.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.